Ndugu zangu, leo tuko kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Shughuli yetu ya kwanza kubwa tutaifanya kuendeleza ujenzi huu ambao mnaoona mbele yenu, na tunauendeleza ujenzi huu kwa sababu ni maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi lililoazimia nchi nzima, mikoa yote na wilaya zote tuweze kujenga nyumba za watumishi wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajenga nyumba hizi ili kuweka mazingira bora ya watumishi wetu waweze kufanya kazi iweze kuwa vizuri. Hii pia inatokana na namna ya ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi kutokana na ofisi tulizonazo, tunazokaa na kuweka mikakati ya namna gani tunataka kushinda na kuenenda kushinda. Kwa niendelee tena kuwakumbusha makatibu wote wa mikoa na makatibu wa wilaya nchi nzima, wako watu wamefika kwenye hatua za finishing, wako watu wamenyanyua maboma, wako watu hawajaanza kabisa, wako watu wana viwanja, na nahisi inaweza ikawa kuna watu hawana viwanja. Kwa mimi niendelee kutoa na kukumbusha namna ya kuendelea kujenga nyumba, kwa sababu ni maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na hatutoweza kurudi nyuma katika maamuzi ambayo tuliamua katika Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na tunatamani kuziona ripoti za wapi wamefikia, wamekwama wapi na wanahitaji wapi msukumo wa kuweza kusukumwa katika namna ya kuweza kukamilisha. Kwa hiyo nikupongeze katibu katika jambo hili leo tunapoendelea, lakini tunaamini utaendelea kuwa na nguvu ya kumaliza jengo hili kabisa, ili na wewe ukaanza kukaa hapa ukafanya kazi zako hapa, ili ushindi wa Chama cha Mapinduzi utoke hapa, na mpige makofi kwa Chama cha Mapinduzi.